新是民族进步的灵魂，是一个国家兴旺发达的不竭源泉，也是中华民族最深沉的民族禀赋。正所谓“苟日新，日日新，又日新”。
Fikra pevu katika misemo ya kale.
Fikra pevu katika misemo ya kale. Mimi ni Hassan Zhou.
Na mimi ni Pili Mwinyi.
Pili, msemo wa kale aliozungumzia Rais Xi Jinping wa China katika video ya mwanzo tuliotazama, yaani ukiweza kujirekebisha siku moja na kufanya hivyo kila siku, basi utajirekebisha siku hadi siku, unatokana na kitabu cha kale cha Confucius cha Kichina miaka 2000 iliyopita. Na Wachina huwa wanatumia msemo huo kujihimiza na kujitahidi kupata maendeleo kila siku. Na katika zama za leo watu wanapanua maana yake ya msemo huo kwamba maendeleo ya jamii ya binadamu, mabadiliko ya staarabu na maendeleo ya teknolojia yote yanategemea na kukuzwa na uvumbuzi.
Sasa nimeelewa Hassan, yaani haya ni mabadiliko kutoka kuhamasisha watu katika enzi za kale hadi kuwa na moyo wa uvumbuzi katika enzi za hii leo. Naona hii Hassan ni kutokana na kurithi na kuendeleza fikra za mababu zenu. Unajua, katika China ya leo uvumbuzi ni fikra ambayo inatumika katika kuleta maendeleo, lakini vile vile inaonekana kila mahali ninapotembea hapa Beijing. Unajua hasa hivi karibuni nilitembelea katika mkoa wa Xinjiang na kule tulikwenda eneo moja la ardhi kame, na katika eneo hilo la ardhi kame sasa hivi wenyeji wamepanda, kutokana na uvumbuzi, basi wenyeji wamepanda miti ya matunda. Kwa hiyo mbali na kwamba wenyeji sasa hivi wananufaika na ile ardhi ambayo awali ilikuwa kame kwa matunda, kwa sababu makampuni mbalimbali yanakwenda kuagiza, lakini vile vile wameweza kujikwamua na umaskini. Kwa hiyo naweza kusema kwamba huu ni uvumbuzi wa hali ya juu.
Ni kweli. Na kutolea mfano mwingine kuhusu jinsi ya kulinda mazingira kwa njia ya ubunifu. Na pili, unajua katika mkoa wa Zhejiang, mashariki mwa China, kuna ziwa moja liitwalo Qiandao ambalo lina eneo la kilomita za mraba 500 na watu wanaweza kunywa maji ya ziwa hilo moja kwa moja.
Unajua kudumisha usafi kwenye ziwa lenye eneo kubwa namna hiyo si kazi rahisi hata kidogo, na inahitaji mbinu bora kabisa.
Ni kweli. Moja ya mbinu za ubunifu ni kilimo cha kulinda usafi wa maji kwa kupitia kupanda kisayansi mazao ya kilimo, dawa za kuua wadudu na mbolea vimechukuliwa na mimea ya asili na mimea iliyowekwa katika mlango wa kutoka kwa bomba la maji shambani pia inaweza kuvuta kemikali zilizomo kwenye maji na kuzizuia kuingia katika ziwa la Qiandao. Pili, unajua kwa mujibu wa utafiti, njia hiyo ya ubunifu inaweza kupunguza kwa asilimia 10 hadi 30 uchafu uliotokana na kilimo kwa maji, na pia ladha ya mazao imekuwa tamu zaidi.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hii ni njia nzuri sana ya kubana matumizi ya kununua mbolea pamoja na dawa, na vile vile ni mbinu bora, ni kama vile kupiga jiwe moja kwa ndege wawili, ambayo inastahili kuigwa na nchi zote. Unajua Hassan, vile vile nimesikia kwamba hilo ziwa Qiandao ni linatajika sana kwa kuwa na aina moja ya samaki ambao wanaitwa yong. Samaki hawa katika mchakato wao wa kukua, basi kila wanapoongeza kilo moja wanagharimu viumbe vidogo vidogo vya plankton. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba samaki hawa ni walinzi wakubwa sana wa usafi wa maji.
Ni kweli. Huu tunauita kama ni uvuvi wa kulinda usafi wa maji. Na mwaka 2019 pato lililotokana na uchumi wa uvuvi katika ziwa la Qiandao lilifikia dola za Kimarekani karibu milioni 160 na kukuza sekta za mgahawa na utalii, na thamani ya jumla ilifikia karibu dola milioni 800.
Unajua naona ni kutoka kilimo cha kulinda maji mpaka uvuvi wa kulinda maji. Kusema kweli, huu ni uvumbuzi mkubwa sana katika mbinu za kulinda maji. Yaani mbinu zake ni kwamba kulinda rasilimali maji, lakini vile vile kukuza uchumi na kuboresha maisha ya wananchi kwa wakati mmoja. Kutokana na mifano hii naona kwamba ile fikra ya uvumbuzi iliyojificha katika huu msemo kwamba ukiweza kujirekebisha mwenyewe kwa siku moja na ukiendelea kufanya hivyo kila siku, basi utaweza kujirekebisha siku hadi siku. Sio tu kwamba ipo katika mioyo ya Wachina, bali pia inawanufaisha Wachina.
Hassan, asante tena kwa kunifundisha msemo wa kale wa hapa China.
Bila asante, kwani tupo pamoja.